Ruto anafikiri Luhyaland ni Tanzania. Mr. President, Luhyaland is not Tanzania. Kwenye utalazimisha watu wapigie mama ambaye hajijui, hajui bwana yake, hajui wa Tanzania. No, this is Luhyaland. Hati unaleta hapa mapolisi na vijana wanawashawasha. Tutairi uko kwa line. Wewe kijana, wakati tunafanyanga hapa bullfighting, si unanijua? Sasa huyu mwenye anakutuma ati uniwashie hapo katairi, anakuingisha mashakani. Enzende msatu usona sikirishi. Vana beru, hiyo heshima ndakuwa amenyima vijana, badala ya kutumia muda yake miaka 8 kusaidia nyinyi kupata ajira kwa county government hapa. Kama yeye ni leader of minority, anawacha Gavana Barasa anaajiri vijana kutoka nje, awache kumchukua kama wajinga ati ampatie kazi ya siku moja yukubora Khalwale nyo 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 nyo. Siku ya kura sitaki kusikia hiyo. Nitatembea hapa tangu saa 11 alfajiri mpaka tuhesabu kura, mpaka Seth Panyako atangazwe MP. Na wewe kwa sababu ya tofauti ya nyumbani hapa Kabras, kama unaona una shida kidogo na Seth Panyako, tafadhali kumbuka kazi yenye mimi nimemfanyia, kazi yenye tulifanya na Soita. Hiyo heshima, sahau maneno ya tofauti kidogo kidogo na Seth, wote tupige kura kwa sababu hii. Huyu Vice President His Excellency Kalonzo Musyoka Stephen anataka kuwa rais. Huyo ndugu yangu Fred Matiang'i anataka kuwa president wa Kenya. Rigathi Gachagua, Martha Karua hivyo hivyo. Hakuna vile wanaweza amua aidha kufanya na Mluhya kama running mate deputy president, ama wawachie Mluhya awe rais ikiwa kura zetu hazipatikani katika kikapu. Watu wenye ambao hawakuaminika katika mawazo ya uongozi wa taifa ni Wetangula nende Mudavadi, kwa sababu mmoja ni bure, mwingine kabisa. The era of bure na kabisa imeisha. Mimi nikizungumza, I am experienced. I know how we negotiate for somebody to be the compromise candidate. Ninaambia Stephen Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Martha Karua na Mheshimiwa Riggy G kwamba hapa nyumbani kuna vijana wawili wenye wanasema ukweli, wanatamani kiti ya rais. Mlalala Ngwongwa, George Walker Natembeya. Huyo wakaba Mboranga wundi alangwongwa Eugene Wamalwa. Huyu Mheshimiwa Kalonzo, you're the senior most in this team. I remember how we sat to settle on Raila Odinga. Sit these young people together, mutupatie one candidate, one running mate. We want Kenya to be the Kenya of Michael Kijana Wamalwa, Kenya of Masinde Muliro, Kenya of George Welime Captain, Kenya of Martin Shikuku. Yesterday sikuwa katika bunge kwa sababu nilikuja kupanga vile hawa marafiki zangu watakuwa hapa, sio kunyima rais heshima. I knew nitamsikiza kupitia runinga. I was shocked. The president of Kenya amemaliza 2 hours akizungumza mambo ya kitaifa na hakuna hata sekundi moja amekubali kwamba maneno ya masomo imeanguka. Kitu inaitwa CBC. Kenya hii mwalimu hajui, mwanafunzi hajui, mzazi hajui.
But we have Your Excellency Kalonzo Musyoka and Fred Matiang'i created a lost generation. Watoto wako class 7, class 8, class 8 and class 9, they are lost. Angalia hapa Lunyinya, ndio wanahangaika kujenga classroom. Ndio hiyo. Hakuna laboratory, hakuna classrooms, hakuna walimu. President William Ruto, you are a product of education. I am a product of education. Maneno ya masomo sio maneno ya kufanyia experiments. We are saying Kenya and Kenyans deserve better. Number two, huyu Seth Panyako ni mtaalamu wa kiafya. Mimi Dr. Khalwale, I'm a medical expert, I'm a doctor of medicine. Tunajua maana ya medical insurance. President Ruto, yesterday you should have accepted kwamba implementation ya SHA imeanguka, haifanyi. Hawa kina mama sasa, mabibi zetu wanakufa wakati wanajifungua. Vana beru, mimi ninasema hii sio kwa sababu ninanyima President heshima, but I'm just reminding him kwamba just like him, I'm a national leader, I see national issue very clearly. Na wewe Ndakwa ubola onyoli mulina mukali alango William Ruto Ndakwa baluya khubola khuri baluya khubola khuri nonyoli mwana wenu naleshi mukhali noshiri khubukula mukhali mwene paka oreba khu mwana wenyini mukhali mwene oyo alikho nende makosi. William Ruto, Omingo Magara was the national treasury of UDA mwanzilishi. Ruto amemwacha. Huyo waziri Nelson Havi Msasa Muluya Hurri Lokoli, neye the chief legal officer, huyu ndio aliongoza kesi yetu mahakamani, kesi ya BBI. Huyu Ruto amemwacha. Huyu Seth Panyako ndiye alikuwa first national vice chairman wa UDA. Ruto amemwacha. Mheshimiwa ndugu mkubwa wa Kalonzo Musyoka anaitwa Johnson Muthama, rafiki yangu, ndiye alikuwa national chairman. Ruto amemwacha. Cleophas Malala alikuwa secretary general wa UDA. Ruto amemwacha. Moses Kuria alikuwa economic advisor wetu. Ruto amemwacha. Wewe Ndakwa hivyo Gachagua amefanya nini? Sasa wewe Ndakwa ukanakana maneja kanga kuli na kuka hutukubula kusubira nani? Acha hiyo mchezo bana. Bwana, jambo yangu ya mwisho, Waluya mjue tunamweka pamoja kwa sababu viti ni mbili. Kenya hii kama hamshiki hiyo viti hakuna mahali mnaenda. Kiti ya kwanza ni kiti ya President of Kenya. If you are not part of it, if you are not the one, mwana weru kana khunyola kanyola imbizi mushipuoni. Bana weru, shisoko cha kabili ni shisoko cha governor, kwa sababu president ana control rasilimali, governor the same. Huyu mtu mfupi huyu mwenye alileta mbolea ya mawe anaitwa Fernandes Barasa, anatuchezea, anatuchezea. Kalonzo Musyoka, why I'm supporting George Natembeya for president and still Mheshimiwa Eugene Wamalwa for president is because I'm clear, both of them, they are my younger brothers. I am more experienced than them. But I have said, sisi Waluya, ukifunga ng'ombe, ng'ombe moja hailimi. Unafunga mbele, unafunga nyuma. Sasa nimesema mimi nataka wanifunge kwa laini ya mbele, ng'ombe yenye ulima hata usiku na haitoki laini. Dr. Boni Khalwale.
Na hiyo nitataka nivute ili hii mchezo baraza analeta. Khalwale na bakaba na bana beru. Bana beru. Baluya. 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 Mimi ndio nilileta Ruto. Mimi. And when you see me speak, it's because wakati tulileta Ruto alituambia atajenga kiwanja yetu ya ndege kule Kakamega. Wayumbaka. Yabola re anakulombera kilomita ya 1000 wala mbonga kilomita indala. Yabola re atsa khumbashira isibitali yeru Kakamega Teaching and Referral Hospital. Wayumbaka. Ndio unaona nimesimama kidete kulima msata mlio wa shebua mbolanga mpaka haki yetu atupatii. Kama hata haki musasa neyakhaywa kwa mukhali yenda mukhali natsire khumusasa lusasa wundi likosa liliho. Bwana Yesu itominye. Kwa sababu ya wakati hatuna, huyu ni msichana yangu, rafiki yenu, anaitwa Winnie Abuti, anatafuta kiti ya Mama County. Karamba Eugene Wamalwa atampatia namba yake sasa, hii ngoja tu inakuja. Alafu niko na MCAs wawili hapa chini, pande juu, pande juu, pande juu, pande juu. Pande juu, pande, kanyaga hapo chini. Yes, yes. Doreen, toa miwani wa kuona vizuri. Lakini huyu Doreen ni bibi ya wenyewe kule Bungoma. Asante sana. Wina. Alafu Victoria inuka mkono. Sasa kabla nipatie rafiki yangu Omingo Magara, naomba tumsikize Mheshimiwa George Natembeya.
Haya, asante, asante, asante. Bandu befe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa.